Tuambie mtazamo wako kuhusu mechi ya leo.
Baba, nakwambia ukweli. Umeona hii begi? Umeona hii begi? Nimepewa baraka zote kutoka kwa mke wangu, mama yake au mama Luka. Hawa wasijidanganye. Waliona Simba ile iliyocheza majuzi ile na Singida. Wamejichanganya. Hiyo ilikuwa ni mtego wa kumuingiza kwamba mtani aingie. Mtani anakufa, anamchinjia huku huku huku. Umeona huku? Anakufa goli tatu. Nipo pote nitafute.
Ndio.
Anakufa goli tatu Omari, sio tatu ngapi? Tatu Omari anakufa.
Majina yako mawili.
Martin Joseph Aule, tawi la Homeboys wa Zoili, Copacabana. Unaelewa?
Wazo nyumbani tunaitwa Home Boys.
Yani home kabisa.
Sisi ndio wenyewe. Hao wanajidanganya tu kwa kwamba wanatufunga sisi. Waangalie rekodi ya mara mwisho nani amefungwa siku ya Jumapili. Ni sisi. Sisi ndio wanyama. Manyunyu yale asubuhi walikuwa wanaonyesha kuwa Simba ndio wataalamu wa hivyo vitu. Sawa? Kwa hiyo sisi tuna neema zote. Tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna mbambamba yeyote ambaye anaweza kakanyaga mtu akasema wanatuweza sisi. Sisi ndio wenyewe, sisi wa kimataifa. Wao wanaiga na wanaanza kwenye makundi, wakubwa wote wanaanzia nyumbani. Hao ni wakubwa bwana. Na tunacheza nini? Super Cup. Hao ndio wakubwa. Hao ni watoto tu. Hao ni wakubwa wa ndani tu. Ushaelewa eh?
Sawa sawa sawa.
Toka na nje, onekana kwa watu wengine. Sifa onyesha kwa kila mtu. Usijionyeshe ndani chumbani kwako tu. Onyesha na watu wengine kujua kwa na sifa.
Ya, sawa sasa leo game unaionaje game ya leo?
Yaani haina ugumu wowote. Haina ugumu wowote. Sawa? Tumewawekea mtego wa juzi na Singida. Wameona kama kusema kwamba yani kama tumefeli. Kumbe tulikuwa tunawatega kama mtego wa panya, kuwa ukiweka chakula kizuri pale ataenda, atazania kwenda kuonja kile kitu.